Utaniuliza kwa nini unafanya hivi kwa watoto? Nisikilize vizuri, nina funzo la maisha natembea nalo kila wakati. Funzo la maisha. Wakati naishi Kitunda, kuna mtoto ambaye kila kiniona kanisani alikuwa ananifuata, angalau anajisikia. Saa nyingine hata nikiwa nimekaa mbele namna hii, kanaweza kakaja kanakaa karibu, kanafukuzwa, unamsumbua mchungaji, kanakuja hivyo hivyo. Nimehama, nimekasahau, nimekuja kukutana nako, ni mtu mzima na alinifanyia surprise. Tumefika kwenye hoteli kwenye huduma kama hivi, tumelala humo ndani, kumbe na yeye yuko hapo, amekuwa mtu mkubwa. Nashangaa kila nikienda kulipia chakula naambiwa kimelipiwa. Nani huyu? Nasubiri mwisho, naambia nipeni mahesabu yangu basi ya siku zote ambazo nimelala hapa. Naambia hudaiwi chochote. Nyie si nimelala hapa, sema hudaiwi chochote. Nini nasema kuna mtu ambaye amelipa na ametuambia kama unaendelea kuishi ataendelea kulipa. Ni nani? Asema alituambia tusimseme. Nikamwambia na mimi nimegoma mpaka nimjue. Ha? Wakampigia simu wasema bwana amegoma sijui na nini. Jioni anakuja, tunaongea pale kwenye restaurant, simjui kabisa. Anaambia pastor, huwezi kunikumbuka kabisa. Nikamwambia sikumbuki. Asema basi unakumbuka mtoto fulani alikuwa anakuja? Nikaanza kurecall, nikatafuta, nakumbuka inakuja, nasema ni mimi. Sasa hivi ni ofisa wa serikali. Ah, ndio wewe? Anasema ni mimi. Na sasa mchungaji, nikwambie, unaondoka najaza gari yako mafuta full tank. Wanagoma kusema amina, maana walitamani hilo dau lingekuwa lao. Kwa nini nakwambia utende mema bila kujali faida? Ni kwa sababu zifuatazo. Unapowatendea watu mema kwa kutafuta kusifiwa, umepata thawabu yako tayari. Ila ukatenda mema kwa kuwa ni mema mbele za Mungu, hakuna jema ambalo umetenda halitakurudia. Haleluya. Jambo la muhimu, usijishushe hadhi, jithamini. Wema wa mtu haupimwi na fedha alizonazo au nguo alizovaa. Ubinadamu wa kuzaliwa na kuja duniani unatosha kwa mtu kupewa heshima. Haleluya. Hata kama ni mlemavu, tuko sawa sawa? Yuko pale nyumbani ni wa kusukuma na nini, mpe heshima yake. Yuko pale nyumbani ana mtindio wa nini? Wa ubongo, lakini Bwana ameruhusu aendelee kuishi. Yuko pale aendelee kuishi. Acha kumdharau, tenda mema. Na wapa taarifa wote mnaonisikiliza, Mungu anaweza kutenda muujiza wa kumrekebisha ubongo yule mtoto, yule mtu mzima asiwe na mtindio wa ubongo. Mungu anaweza, lakini anaacha kwa hekima zake na makusudi yake. Na kuna watu wengine wakiona mtu ni mlemavu wanamtendea unyama, maana anajua kabisa hana nini, hajui chochote. Sikiliza leo nikupe tahadhari. Malaika wake wako pale, wanaangalia kila kitendo, wanaandika rekodi ya unyanyasaji unaomfanyia mlemavu wa akili, inarekodiwa, utakuja kuilipa kwenye maisha, kama sio hapa hata mwisho.